Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mwanajeshi huko Tabora akutwa na mke wa mtu faraga akiwa amefariki kwenye store. Sasa hili kuwaje? Kaa na mimi ili ujue mwanzo na mwisho kuhusiana na hili tukio la kusisimua. Mwanaume mmoja ambaye ni mwanajeshi mstaafu wa JWTZ amefariki dunia akiwa chumbani na mke wa mtu katika mtaa wa Majengo, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora. Mwanaume huyo anafahamika kwa jina la Petelo Masali na mwanamke aliyetajwa ni Mary Edward. Wawili hao walipatikana wakiwa uchi ndani ya duka. Wakazi wa eneo hilo walishuhudia tukio hilo, walisema waliguswa sana na kilichotokea. Tulisikia kelele saa 5 asubuhi. Tulipofika tulikuta mwanajeshi huyu akiwa na mwanamke, walikuwa wamedondoka, alisema mmoja wa mashuhuda. Mzee wa kijiji hicho aliongeza na kusema, wanaume na wanawake lazima waheshimu ndoa. Yaliyotokea ni jambo zito na tumwachie Mungu. Askari wa eneo hilo Molo bin Molo alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa walipokea taarifa ya vifo hivyo. Miili ya wawili hao ilihamishwa na kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, huku polisi wakianza uchunguzi kuhusu tukio hilo. Wakazi wa eneo hilo walionyesha wasiwasi kuhusu usalama na jamii na tabia za watu katika ndoa. Wengi walionya dhidi ya kutenda mambo yasiyofaa, wakisisitiza umuhimu wa kuheshimu ndoa na familia. Hii ni fundisho kwetu sote. Ni vizuri tukatafakari matendo yetu na jinsi yanavyoathiri wengine, alisema mmoja wa wenyeji. Hali ilivyo katika mtaa wa Majengo ni ya huzuni na mshangao, huku watu wakitafakari kuhusu tukio hilo. Polisi wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli na kilichotokea na kuwachukulia hatua wahusika wote. Wananchi wanatarajia kupata majibu sahihi ili kuweza kueleza sababu za kifo hiki kilichotokea katika hali ya kutatanisha. Sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mwanajeshi huko Tabora akutwa na mke wa mtu faraga akiwa amefariki kwenye store. Sasa hili kuwaje? Kaa na mimi ili ujue mwanzo na mwisho kuhusiana na hili tukio la kusisimua. Mwanaume mmoja ambaye ni mwanajeshi mstaafu wa JWTZ amefariki dunia akiwa chumbani na mke wa mtu katika mtaa wa Majengo, kata ya Ipuli, manispaa ya Tabora. Mwanaume huyo anafahamika kwa jina la Petelo Masali na mwanamke aliyetajwa ni Mary Edward. Wawili hao walipatikana wakiwa uchi ndani ya duka. Wakazi wa eneo hilo walishuhudia tukio hilo, walisema waliguswa sana na kilichotokea. Tulisikia kelele saa 5 asubuhi. Tulipofika tulikuta mwanajeshi huyu akiwa na mwanamke, walikuwa wamedondoka, alisema mmoja wa mashuhuda. Mzee wa kijiji hicho aliongeza na kusema, wanaume na wanawake lazima waheshimu ndoa. Yaliyotokea ni jambo zito na tumwachie Mungu. Askari wa eneo hilo Molo bin Molo alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa walipokea taarifa ya vifo hivyo. Miili ya wawili hao ilihamishwa na kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, huku polisi wakianza uchunguzi kuhusu tukio hilo. Wakazi wa eneo hilo walionyesha wasiwasi kuhusu usalama na jamii na tabia za watu katika ndoa. Wengi walionya dhidi ya kutenda mambo yasiyofaa, wakisisitiza umuhimu wa kuheshimu ndoa na familia. Hii ni fundisho kwetu sote. Ni vizuri tukatafakari matendo yetu na jinsi yanavyoathiri wengine, alisema mmoja wa wenyeji. Hali ilivyo katika mtaa wa Majengo ni ya huzuni na mshangao, huku watu wakitafakari kuhusu tukio hilo. Polisi wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli na kilichotokea na kuwachukulia hatua wahusika wote. Wananchi wanatarajia kupata majibu sahihi ili kuweza kueleza sababu za kifo hiki kilichotokea katika hali ya kutatanisha.